Tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto. Ni ndege aina ya C-27J Spartan, ikiwa ni ndege nzito ya kuweza kuwasafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kama juzi tuliweza kushuhudia ndege hii ikiweza kuusafirisha mwili wa shujaa Baba Raila Amolo Odinga kutoka Nairobi hadi Kisumu. Tumpe makofi rubani huyo ambaye aliweza kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba shughuli hiyo imeweza kufanikishwa. Basi Mheshimiwa Rais, kikundi cha pili ambacho kitafuata hivi sasa ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger F5 ambazo kawaida yake ni mwendo wa kasi, lakini leo zikipita taratibu mbele ya jukwaa kuhakikisha kwamba wananchi wa gatuzi hili la Kitui wanaweza kuziona, kwa kuwa kasi yake wengi huweza kukosa kuziona, husikia tu sauti. Basi Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia upande pia wa kushoto mwa jukwaa, ndege hizi zikipita kwa taratibu kabisa, ndege aina ya Tiger F5, 5 ship big formation. Tuwape makofi marubani wetu wa kivita. Hivi sasa kila rubani akijiondoa katika mfumo huo ili waweze, Mheshimiwa Rais, kutuletea maonyesho ya manuva wao vile hukabiliana na adui ardhini, angani na pia kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, aileron roll, onyesho ambalo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 30 kisha kuweza kuizungusha upande wa kushoto. Kisha onyesho la pili, Mheshimiwa Rais, itakuwa ni vertical roll, onyesho ambayo rubani huyu ataweza kuinua ndege hii takriban digrii 45 na pia kuweza kutupa mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wake. Kisha yule atakayefuata atatuletea 4 point roll. Mheshimiwa Rais, kama tunavyoshuhudia kutoka upande wa kushoto, rubani huyu akija kwa kasi kabisa akiweza kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka na kwa umaridadi. Tumpe makofi tafadhali. Vertical roll, rubani wetu wa pili pia akiwa tayari kabisa, akija kwa umaridadi na kuinua ndege hiyo juu kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto pasipo kubadili mkondo wa ndege hii. 4 point roll, rubani huyu akipaa kwa kasi kabisa kuweza kutupa mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, kurejesha ndege wima wa kupaa na kuweza kuendelea. Roll off top, rubani huyu atapaa juu kabisa akifika upeo wa kupaa kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kufika upeo na kulaza ndege chali na kurudi mahali ambapo imeweza kutoka. Rubani wetu watano atatuletea onyesho aileron roll akiwa tayari kabisa upande wa kushoto, akiweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa na kutupa pia mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Basi Mheshimiwa Rais, ndege itakayofuata itatuletea onyesho high speed pass, onyesho ambalo ndege hii itapaa kwa kasi zaidi, na hiyo ndio sababu kuu ndege hii huacha sauti yake mbali. Hivyo basi unapoisikia sauti ndege huwa imeshapita. Kutoka upande wetu wa kushoto, rubani wetu akiwa tayari kabisa, akija kwa kasi na kwa umaridadi kabisa kuweza kutumbuiza hadhira hii kuu ambayo imejitokeza kwa umaridadi kabisa. Sauti almaarufu Sound of Freedom, ikiwa ni onyesho high speed pass. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Ndege hizi zilikuwa chini ya formation lead Luteni Kanali Bwana Kodo. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, leo hii ikiwa chini ya crew captain Major Ezekiel Kahindi. Ndege hii ikiwa leo hii imebeba bango lenye ujumbe spesheli kwa Jamhuri ya Kenya na kwako Mheshimiwa Rais linalosema hongera mashujaa 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumla kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Niombe nimpishe mwenzangu Sergeant Jabiri Banzi aweze kutamatisha vipindi vya kijeshi kwa ujumla.
Asante sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, huo ndio mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja.
Na ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya: mkuu wa utumishi makao makuu ya majeshi yetu ya ulinzi Meja, bila kumsahau Meja Obuong, Meja Felix Nyoro Karanja, Defense Forces Sergeant Major Warrant Officer 1 Bwana Haji Omar OGW, Army Sergeant Major Warrant Officer 1 Joel Gatibi Murage OGW, CAF Kenya Air Force Sergeant Major Warrant Officer 1 Franco Leparaslachi OGW, pamoja na Kenya Navy Sergeant Major Warrant Officer 1 Adan Musa Abdi OGW. Nimekuwa na wenzangu Senior Sergeant George Kisuya na Koplo Kiti Jefwa. Jina langu ni Sergeant Jabiri Banzi na nitarudisha moja kwa moja hadi kwa mwenzangu kutoka Ikulu Bwana Dan Mwangi aweze kuendelea.
Asante sana mwenzangu Sergeant Jabiri Banzi. Mheshimiwa, kwa kipindi hiki cha pili cha gwaride la wanaskauti ambalo linajumuisha maskauti wa kike na wa kiume, Girl Guides pamoja na St. John's Ambulance. Kutupambia gwaride hili siku ya leo, Mheshimiwa Rais, ni bendi mseto ikijumuisha shule ya upili ya kitaifa St. Anne Muthale Girls pamoja na shule ya ASN Bishop Dunne Schools Kitui. Wako chini ya himaya za Parade Commander Drum Major Zanela Wangui pamoja na msaidizi wake June Mutano. Kwa heshima, bendi tupe burudani. Ni gwaride la maskauti wa kike na wa kiume wakiingia uwanjani kutoa heshima zao kwa Mheshimiwa Rais, ikiwa ni makala ya 62 sherehe za Mashujaa, kauli mbiu kawi, ustawi, ushujaa. Walimu wao wa muziki wakiwa ni pamoja na Bi Elizabeth Nduta, George Akiba, Sister Mutua pamoja naye Mike Mwiti. Uskauti, Mheshimiwa Rais, ulianzishwa mwaka wa 1910 na hivi leo inajivunia wafuasi milioni 4.3 hapa nchini. Ni mohari kutangaza hapa kwamba mlezi wa wanaskauti wetu ni rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto, muungano ambao ni muungano wa kujitolea unaowajenga watoto wetu wa kike na wa kiume. Muungano uliobuniwa mwaka wa 1910 chini ya sheria za Bunge kipengele cha 219. Drum Major Zanela Wangui na msaidizi wake Mutano wakiliongoza bendi hili wanachukua nafasi zao. Mheshimiwa Rais, Chief Out Professor Jacob Kaimenyi pamoja naye Shujaa Commissioner Victor Dadido wakiwa pamoja nasi. Kikundi cha kwanza, Mheshimiwa Rais, ambacho kinapita na kutoa heshima zao mbele ya lako Mheshimiwa Rais ni Sungura Scout kati ya miaka 6 na 11 wakiwa wamevalia scarf zao rangi ya manjano, kauli mbiu do your best. Tuwapigie makofi tafadhali. Kikundi cha pili miaka 12 hadi 16, kauli mbiu be prepared, wakitoa heshima zao Kwa Mheshimiwa Rais. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, wakiwa ni wanamwamba miaka 16 hadi 18, tayari wanapita jukwaa lako kutoa saluti, kutoa heshima zao. Angalia jinsi wanavyopita, kauli mbiu look wide. Kikundi kinachotufungia jamvi hilo ni Jasiri, miaka 19 hadi 26, wakiwa tayari wanapita kwenye jukwaa na kutoa heshima zao, kauli mbiu huduma ama ukipenda service. Maadili ya wanaskauti haya yakiwa ni wajibu kwa Mungu, wajibu kwa wengine, wajibu kwa binafsi. Kenya Girl Guides wanafuata pale wakianzishwa na wale watoto wetu wana Rainbow 3 to 6 years wakitoa saluti zao watoto wa chekechea. Wanaofuata ni maarufu Brownie miaka 7 hadi 9 kutoka kule wa primary, ukipenda shule za msingi, wanapita na kutoa heshima zao. Wana Girl Guides miaka 10 hadi miaka 14 kutoka kule junior secondary, shule zetu za msingi wa juu, wanapita na kutoa heshima zao. Wanaofuata, Mheshimiwa Rais, ni wana Rangers miaka 15 hadi 18 shule ya upili, wakipita kutoa heshima zao. Wanaofunga jamvi kikundi hicho ni Leaders miaka 19 hadi 35, ili kuwapa nafasi wana St. John's Ambulance. Wanaopita sasa kwenye jukwaa la Rais ni wana St. Ambulance. Mheshimiwa Rais, hiki kikundi kilianza mwaka wa 1923 ikiwa na malengo ya kufunza na kusaidia wananchi kwenye majanga ya dharura, wakipeana huduma ya kwanza kwa umma. St. John's Ambulance wanatoa saluti na kupeana heshima zao kwa Mheshimiwa Rais. Chini yao viongozi Michael Inwani, Rispa Umala, Catherine Njoroge pamoja na Caroline Njoki. Bendi pia wanapita wakitoa heshima zao wakiongozwa naye Drum Major Zanela Wangoi, Mudhare Girls pamoja na Conductor John Mutano. Wanapoondoka, Mheshimiwa Rais, sina budi sasa kukushukuru sana kwa ajili ya kutoa ruhusa kuweza kupeperusha bandi hilo, tuwe na gwaride hilo katika uwanja huu. Na sasa bila ya kupoteza wakati, namkaribisha mwenzangu Mike Gitonga aweze kutuvulia njuga. Karibu mwenzangu Mike.
Asanteni sana kwa hiyo burudani. Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, naomba tuweze kutulia ili tuingie kwa kipindi cha maombi. Na wakati huu naomba nimkaribishe Sheikh Swadik Abubakar wa msikiti wa Nur hapa mjini Kitui, wakiwa pamoja na Askofu Joseph Mwongela wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kitui. Would like to now get into a session of prayer and allow me to invite Sheikh Swadik Abubakar together with Apostle Joseph Mwongela to lead us in a prayer. Tuombe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nashukuru Mola kwa siku ya leo kutupa uhai tujumuike kwa sherehe ya mashujaa. Tujalie siku ya leo iwe siku ya fanaka. Naomba Mola wetu utupe amani katika nchi yetu ya Kenya. Twakuomba Mola wetu mpe rais wetu amani, afya na hekima ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Twawaombea viongozi wetu wote wa serikali kuu, gatuzi na vitengo vyote vya usalama. Tushukuru Mola kwa maendeleo ambayo umetuletea Kitui County na kaunti zingine Kenya kupitia kwa uongozi wa Daktari William Samoei Ruto. Tushukuru Mola kwa kutujalia mashujaa katika nchi yetu. Mola wape nguvu na umoja, na wale waliotuacha Mungu fariji familia zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tusemeni amin, amin.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God Almighty, bless our country, Kenya, with heroes and heroines who are willing and ready to build this our great nation. We come to you, dear Lord, as pilgrims of hope. Bless His Excellency, the President, Dr. William Ruto, and all the other leaders in all sectors in our country with wisdom and love to serve your people with joy. May we together, as proud patriotic citizens and all other stakeholders, build our country with zeal and enthusiasm, guided by love for one another as true brothers and sisters. May we walk together, inspired by the Holy Spirit. Where there is division, plant love and forgiveness. Touch our hearts and conquer us with your immense love and self-sacrifice. God bless Kenya to overflow with peace and prosperity. May the souls of our departed Mashujaa rest in eternal peace. God bless each one of us. God bless Kenya. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto, mgeni maalum Mheshimiwa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Rais wa Jamhuri ya Senegal, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Maria Benvinda Levi, Naibu wa Rais Jamhuri ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki, Mheshimiwa Daktari Joyce Kithure, mke wa Naibu wa Rais, Waziri mwenye mamlaka makuu aliye pia waziri wa mambo ya nje na maswali ya ughaibuni, Spika wa Bunge la Kitaifa, Spika wa Bunge la Kiseneti, mabalozi walioko, kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti, waheshimiwa mawaziri pamoja na makatibu wakuu waandamizi wa idara mbalimbali za kitaifa, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Magavana na magavana wote mliofika, akiwepo gavana wa Kitui Daktari Julius Makau Malombe, mabalozi, waheshimiwa wabunge wa kitaifa na seneti, viongozi wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti, wananchi watukufu wa jimbo la Kitui na taifa nzima katika jumla, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati andalizi ya sherehe za kitaifa, karibu sasa kwenye kipindi kifupi cha burudani chini ya kauli mbiu Kawi, Ustawi, Ushujaa. Na kwa mengi zaidi, wacha sasa niwakaribishe wenzangu Beatrice Gatonye na Boniface Msambi kutuelezea kuhusu burudani. Karibuni.
Mheshimiwa Rais, karibu Kitui Nzini, yani karibu Kitui ndani.
Hapa ndipo makao makuu ya wachezaji gitaa motomoto ambao hata hucheza gitaa kwa meno. Na hivi leo Mheshimiwa Rais utapata fursa ya kuwaona wasanii mashuhuri wa hapa Ukambani wa nyimbo za kale, nyimbo za Injili na pia mtindo wa kinze.
Jiandae kutengana na kiti chako watakapojitosa ugani. Isaac Mahukum, Bosco Mulwa anayejulikana kwa wimbo Madha Madha, Kakongo Sisters, Franco wa Kisasi Stars almaarufu Kitunguu ni Mukangile, Musombe Samwene, Kasupu Kaka Mutei na wengine tumbi nzima wakiwa ni pamoja na MCA wa Tharaka Mheshimiwa Muthengi Ndagara. Pia tutakuwa na waimbaji wa nyimbo za kitamaduni kama vile Ngwani Traditional Dancers na Mwenyenyo Cultural Dancers.
Hao ni wa mtindo wa kinze, Mheshimiwa Rais. Aidha tutakuwa na magalacha wa mziki wa gospel.